In Corinthians, 1 Corinthians,
Unaweza soma katika Wakorintho wa kwanza
verse 15, 24 to 25.
Mstari
1 Corinthians 15, 24 and 25.
oh, unaweza soma Wakorintho wa kwanza 15:24 hadi 25.
The righteous will enter into the kingdom
Wenye haki wataingia katika ufalme
that has finally been restored.
ambao umenyakuliwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Now let's go to another subtitle:
Twende katika mada ndogo nyingine, wokovu,
Salvation, escape from creation to heaven,
kunyakuliwa kutoka kwa uumbaji kwenda mbinguni,
or restoration of creation on new earth.
ama urejesho wa uumbaji katika nchi mpya.
All these elements of the end
Hivi vipengele vya mwisho
are firmly embedded in a biblical hope.
vimewekwa kabisa waziwazi katika tumaini linalopatikana kwa Biblia.
But the real question is, what is the goal to which the biblical story is moving?
Lakini swali ni hili: je, shabaha ambayo historia ya Biblia inaelekea ni nini?
All these elements of biblical hope,
Hivi vipengele vya tumaini la Biblia, kurudi kwa Yesu,
return of Christ, restoration of the kingdom,
urejesho wa ufalme,
resurrection, and final judgment
kufufuka na hukumu ya mwisho,
can be placed in one or two very different contexts.
inaweza vikawekwa katika tu mtazamo mmoja.
Is the goal of history spiritual existence?
Pardon?
Is the goal of history spiritual existence
Je, lengo au shabaha ya historia inalenga masuala ya rohoni
in heaven or bodily life on a new earth?
katika mbingu ama katika mwili huu wa katika mbingu mpya?
Let me come again.
Ngoja nirudie.
Is the goal of history
Je, shabaha ya historia
spiritual existence in heaven or bodily life on a new earth?
kuwepo ama kuishi katika mbingu, yaani kuishi katika kiroho ama na mwili katika dunia, nchi mpya.
A popular notion is that the goal of redemptive history
Wazo tu linalojulikana ni kwamba katika urejesho wa huu ukombozi
is that individual Christians
ni kwamba Mkristo mwenyewe
will live in heaven forever.
ataishi mbinguni milele.
New Testament, not New Testament. A writer by the name N.T. Wright
Mwandishi kwa jina N.T. Wright anaandika hivi:
writes this: very often
mara kwa